Kuna neno moja Yesu anasema. Embu fungua Biblia yako tusome hili neno la mwisho. Fungua Biblia yako. Kwenye nadhani kwenye anasema kila neno lisilo maana kwenye Matthew nadhani 12 kitu kama hicho. Yes. 12:31. 12:36. Soma, anasema nini? Anasema nini? Anasema hivi: basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yao, ya hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Anasema nini? Sema na mimi, sema na mimi. Basi nawaambia kila neno lisilo maana
Basi nawaambia kila neno lisilo maana wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya mwisho. Kila neno siku ya hukumu utalitolea hesabu.
Kila neno.
Umeona sasa ni kwa jinsi gani anasema kwa habari ya mambo ya moyo. Kila neno la kipuuzi lisilo maana ambalo mwanadamu analinena atalitolea hesabu siku ya nini? Ya hukumu. So you must be very careful na maneno yako. Hello. Anasema kila maneno, kila nini ambayo mwanadamu anayanena siku ile ya hukumu atatolea hesabu. Lakini kuna mtu anakuzuia kunena? Kuna mtu anakuzuia kusema maneno? Lakini haya maneno tunayoyanena tutatolea nini? Hesabu. We shall be accountable. So you must be very careful with your tongue. Na ulimi wako. Lazima tuwe careful na nini? Na ulimi. Ulimi kuna muda unatukosesha sana. Unatukosesha sana. Sasa Yesu anasema kila neno ambalo mwanadamu analinena atalitolea hesabu siku ile. Soma verse inayofuatia, anasema nini? Okay.
37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Anasema kwa kuwa, hebu tusome wote hiyo, tusome wote hiyo. Tusome wote hiyo. Tunaanza pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wote twende hapo mara moja. Hilo ni neno letu la mwisho, tuingie kwenye maombi alafu twende nyumbani. Tumefika wote hapo kwenye hiyo 12. Wote tumefika hapo? Naomba tusome kwa sauti. 1, 2, 3.
Nawaambia kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa sema hivi, kwa kuwa kwa maneno yangu nitahesabiwa haki, na kwa maneno yangu nitahukumiwa.
Kwa kuwa kwa maneno yangu nitahesabiwa haki, na kwa maneno yangu nitahukumiwa.
Sasa maneno yako ya kuhesabiwa haki na maneno yako ya kuhukumiwa hayawezi kuwa kwenye mzani ulio sawa. Lazima kuna sehemu itakuwa fanya genje. Pima maneno yako yataangukia upande gani. Kwa maneno yako utahesabiwa nini? Haki. Maana yake ni nini? Unarudi hapa kwenye kanuni hapa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki kama maneno yako ni mema na mazuri. Lakini kama sio mazuri utahesabiwa nini? Adhabu. Sasa wale hapa ndio tunakuja kwenye maneno mengi. Wambea, wa nini, maneno yote. Umbea ni maneno. Alafu kuna umbea mzuri na mbaya.
Oh. Sasa usiniulize mtumishi umbea mzuri upi? Wewe unaujua. Ubuyu. Naitaga nini? Naita nini? Ubuyu. Sasa anasema hayo utahukumiwa kwa hayo. Kwa kama unamtukana mama yako utahukumiwa kwa hayo. Kama unamtukana baba yako utahukumiwa kwa hayo. Kama unamtukana sijui nani utahukumiwa kwa hayo. Jifunze kubariki kuliko kulaani. Hello. Jifunze kufanyeje? Kuliko kufanyeje? Kulaani. Mungu awabariki sana. Sasa nenda tafakari, anasema Mungu atanileta hukumuni. Kwa maneno yangu atanileta hukumuni, nitahukumiwa. Ama nitahesabiwa nini? Haki. Maamuzi unayoyafanya leo, mwambie jirani yako, maamuzi unayoyafanya leo ndio maisha yako ya kesho. Unachoamua leo utakiishi kesho. Mungu awabariki sana.